Hapa ndo kwa mganga Kidonge. Shida yenu imeisha. Nawapatieni dawa. Masharti ya dawa hii, sharti ni moja tu na ni dogo. Na wakabidhi hii dawa. Sharti lake mnatakiwa kulala makaburini siku 7.
Shoga yangu. Aya, nipe huo ubuyu.
Shoga yangu, nikwambie tu. Juzi nilienda kwa Mama Amina. Sasa nikasikia wanaongelea habari Hilda amepata kazi Mji Mwema.
Shika dawa. Vua kwanza uchafu, vua uchafu. Unaleta uhuni kwa mganga.
Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji.
Naweza kwenda. Akomile mwana.
Umweso.
Akomile mwanje.
Umweso.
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 Nicheke kwanza, mbona makubwa haya? Hilda huyu huyu kwa mzee Kasaila amepata kazi.
Eh, huyo huyo kwa mzee Kasaila.
Ni sawa, maana hata juzi babu yake alikuja nyumbani akasema amempeleka mjukuu wake mjini. Sasa sijajua anafanya kazi kwa nani. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Shoga yangu, mimi naona tuachane na hayo. Naomba nifungie vyombo vyangu niondoke.
Sawa, ngoja mimi nikuangalizie kifungashio hapo, nikupakilie uende. Ila shoga yangu usisahau hivi vyombo ndani ya wiki hii moja ndo nakopesha. Baada ya hapo nataka urejeshe mrejesho wa pesa ili nikafunge mzigo mwingine. Sawa shoga yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Aya, ngoja nichukue nikupakilie. Aya shoga yangu, hizi umechagua ngapi? Njoo angalia. Nasema mbili hizi.
Eh.
Aya. Na chupa moja.
Eh.
Aya shoga yangu, hivi hapa. Usisahau nilichokwambia shoga, sawa?
Aya.
Haya. Karibu bwana, si tupo.
Asante.
Sanda ya kijiji kere, mashairi ya kifalme.
Oya we. Oya. Oya. Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Hiyo ni sanda ya kijiji, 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 hiyo ni sanda ya kijiji.
Mume wangu. Poa.
Nilikumisi.
Nilikumisi pia.
Asante mama. Haujao kudondosha wewe.
Ah, wapi hauwezi. Hata hivyo mimi sio mzito.
Kiukweli mke wangu nilikumisi sana. Hasa hilo tabasamu lako mwenzio ndio linanifanya nikumbuke kuwahi kurudi nyumbani hata kama nikiwa safari ya wapi. Inanifanya niwahi kurudi mno. Muda wote nahisi naibiwa. Ah, nakupenda sana mama.
Mume wangu, najua umetoka safarini umechoka. Kwa naomba ujiandae uoge, afu mimi niende jikoni nikakupikie chakula. Au unasemaje?
Sawa mama, usijali. Mimi nani nipinge?
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, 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 yeah. Ah, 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 yeah. Ah, ah, yeah. Ah, yeah.
Sanda ya kijiji kere, mashairi ya kifalme.
Agomile mwana.
Umweso.
Agomile mwanje.
Umweso.
Agomile mwana.
Umweso.
Agomile mwanje.
Umweso.
Agomile mwana.
Umweso.
Agomile mwanje.
Umweso.
Agomile mwana.
Umweso.
Agomile mwanje.
Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji.
Karibu, karibu kwa mganga Kidonge. Hakikisha unatoa viatu, utaikosea mizimu. Akomile mwana, akomile mwanje, akomile mwana, akomile mwanje. Karibu binti, karibu kwa mganga Kidonge. Mimi ndo mganga Kidonge mwenyewe. Hata ukiwa na ukimwi hapo unapona.
Asante sana mtaalamu.
Kelo Nakutuma, nenda makaburini ukaliangalie kaburi la mama aliyekufa miaka 1000 iliyopita aitwaye Tawile Kongo, uniletee jani la mti ulioota pale.
Tawile mkuu. Tawile.
Nenda, usiogope binti, usiogope. Hayo ni mambo ya kawaida kwa mganga Kidonge. Binti, shida yako naijua, ila ieleze mizimu. Kamata, usiogope, shika kwa ujasiri, ieleze mizimu.
Binadamu, Binadamu ni wabaya sana, binadamu ni wabaya sana. Hiyo ni sanda ya kijiji, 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 hiyo ni sanda ya kijiji.
Binti, jambo lako ni dogo sana, ni dogo kwa mganga Kidonge. Ila mizimu inasema inataka uache nguo ya ndani hapa. Nguo yako ya ndani inamaanisha uiache kwa mizimu. Jambo lako litatimia.
Mganga, mi nimekuelewa hilo ombi lako au sharti lako hilo, ila sasa mganga, mimi nilichoijia hapa ni sawa, nimeijia vitu viwili, cha mme wangu na pia mimi biashara yangu saizi haiendi, hata sijui ni kwa nini mtaalamu. Mme wangu alinifungia mzigo kutoka China, lakini hii ni wiki ya tatu sasa sijauza, sipati wateja. Alikuja tu juzi dada fulani hivi akanikopa na mpaka saizi sijamuona. Yaani sijui nina mikosi gani kwenye biashara yangu mtaalamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie na hilo.
Ujambo? Marahaba. Vipi? Mbona upo kinyonge sana?
Binti, tatizo lako limeisha, ili mradi limefika kwa mganga Kidonge. Nakupatia dawa, nenda dukani kwako, uchimbe shimo katikati ya duka lako, ufikie hiyo dawa, alafu mlangoni angalia jua linakotokea na linakozamia, nyunyuza dawa, na utakaporudi nyumbani hakikisha ulali kitanda kimoja na mume wako. Usikosee masharti, mizimu itachukia sana.
Kichwa kinauma, njaa inauma, na sijui mama ameenda wapi.
Mwanangu Ali, usijali kuhusu swala la mama yako, wewe niachie mimi. Ila najua kweli una njaa mwanangu, ujala kweli, ujala mwanangu. Usijali. Chukua hela, nenda pale duka la Katangwa lile la dawa. Ununue dawa za kichwa na maumivu. Unywe. Alafu inayobaki chukua chips mwanangu, furahie maisha. Sawa? Swala la mama yako niachie mimi, wala hata usijali. Sawa, endelea na majukumu mtoto wangu Ali. Jembe, acha kukaa kinyonge. Kaza mwanaume wewe. Kwa mtoto wa kike hapo sawa. Najivunia sana kupata mtoto wa kiume Ali, ni jembe. Ya. Wake hawa ni wakupita tu. Mke hujazaa naye unategemea hudumu naye. Wa nini sasa? Sasa tutapambana na mwanangu, atakula atakachokipata. Sawa sawa. Ila ule mchongo lazima utiki. Kesho tu tutakuwa na drive, na drive, na drive, na drive.
Toa shukrani kwa mizimu. Toa shukrani kwa mizimu. Tia hela. Tia hela. Tia hela. Tia. Toa sasampa, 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 sasampa. Tia hela. Zimeishia hapo.
Mtaalamu, hela niliyokuja nayo ni hiyo. Ila nikipata tu, nikishafanikisha tu jambo langu, nitakuongeza zaidi ya hiyo.
Ni kwa ajili ya mizimu. Usijali binti, kama mizimu ikikubali hamna shida. Kuhusu nguo yako ya ndani, mizimu haijasahau. Chukua hili pembe, zunguka huko nyuma, kaiweke humo, ni kwa ajili ya mizimu.
Binadamu ni wabaya sana, wanatafuta pesa zisizo za halali, wanatufanya wengi hatulali, limradi tu wakamate salari. Mungu tusamee. Hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji, hiyo ni sanda ya kijiji.
Akomele mwana umweso, akomele mwanje umweso, akomele mwana umweso, akomele mwanje umweso.
Hiyo ni sanda ya kijiji, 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 hiyo ni sanda ya kijiji.
Shika hii dawa, itakusaidia kila kitu. Unaweza kwenda.
Asante sana mtaalamu.
Sanda ya kijiji kere, mashairi ya kifalme.
Binadamu ni wabaya sana, wanatafuta pesa ziso za halali, wanatufanya wengi atulali, limradi tu wakamate salali. Mungu tusamee. Ni sanda ya kijiji, hiyo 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 ni sanda ya kijiji. Ah, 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 yeah. Ah, ah, yeah. Ah, yeah. Yeah. Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Binadamu, binadamu ni wabaya sana. Hiyo ni sanda ya.